Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote unaponitazama, amani ya Kristo iwe juu ya maisha yako wakati huu. Mimi ni Prophet Rabel Akio wa Huduma ya Ukombozi inayopatikana Arusha, Maji ya Chai, nchini Tanzania. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya leo ambao Mungu ametupa kuwepo tena katika uso wa nchi. Popote pale ulipo, ni kukaribishe wewe unayenitazama kwa ajili ya kumjengea Mungu madhabahu ambayo tayari tumekwisha kuianza tangu wiki zilizopita. Mungu alisema na mimi kwa ajili ya kumjengea Mungu madhabahu kwa njia ya redio ya Huduma ya Ukombozi. Kwa hiyo pale unaponitazama popote ulimwenguni, na kukaribisha sasa kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka yako kwa ajili ya kumjengea Mungu madhabahu kwa njia ya redio. Wakati ule Sauli au ambapo baba yake alipoteza punda, Sauli alitumwa pamoja na mjakazi wake kwenda kuwatafuta punda, na walipoenda kutafuta punda walizunguka mijini na maeneo mengi tofauti tofauti, lakini hawakupata wale punda. Na wakati wametafuta punda mpaka wamechoka, ikafika mahali Sauli akamwambia mjakazi wake, twende turudi kwa nyumbani, baba asije akaacha kufikiria habari ya punda akatufikiria sisi. Na walipotaka kuondoka, mjakazi wake akamwambia Sauli, kwenye huu mji tulipo yuko mtu wa Mungu, naye ni Nabii Samueli. Kwenye huu mji tulipo yuko mtu wa Mungu, tunaweza tukaenda kwake na akatuambia kuhusiana na safari yetu. Lakini Sauli akamwambia, tutaendaje kwa huyo mtu wa Mungu na sisi hatuna chochote? Wakasema kwamba mfukoni mwangu nina robo shekeli. Akasema kwamba mfukoni mwangu nina robo shekeli, na tukienda kwa huyo mtu tutaenda kumpa na atatupa, atatuambia kuhusiana na safari yetu. Walipoondoka kwenda kwa Sauli, kwenda kwa Samueli, walikutana naye njiani, na baada ya hapo Samueli alimwambia mambo yote aliyokuwa na msibu, na akawaambia wale punda uliokwisha kuwapoteza sasa wameonekana. Lakini kupitia sadaka ile na kupitia maamuzi yale ambao waliyafanya Sauli pamoja na mjakazi wake, Samueli alienda nao kukaa nao mahali pa juu na wakapata chakula pamoja. Na Mungu akazungumza na Samueli yale yote ambayo alitaka kuzungumza na Sauli, na Samueli akayaleta mbele ya Sauli. Unapotokea mbele za Mungu ukiwa umebeba sadaka, maana yake kuna connection unaiandaa kati yako wewe na Mungu. Maana yake kutoa sadaka ni jambo ambalo liko katika mahusiano mazuri kati ya Mungu na imani yako. Kwamba kutoa sadaka ni kunyanyua viwango vya imani yako. Kutoa sadaka ni ukumbusho. Kutoa sadaka ni kumjengea Mungu madhabahu ambayo haitakaa isahaulike. Tunapoenda kutoa sadaka yetu ya redio, kumbuka ni madhabahu kamili tunaenda kuitengeneza kwa ajili ya Injili. Redio hii ambayo inaenda kuanzishwa ni redio ambayo kanuni zake kubwa au kazi yake kubwa ni kuikomboa dunia. Redio ambayo tunaenda kuianzisha pamoja na television ni kwa ajili, lengo lake kubwa ni kukomboa dunia. Umeendaje mbele za Mungu? Sauli alipoambiwa kwamba yuko mtu wa Mungu kwenye ule mji, haraka akili yake kawaza, nitaendaje mbele za Mungu mikono mitupu? Tutaenda na nini? Hatuna chochote. Lakini akasema kwamba nina robo shekeli. Walipopanga kwenda kwa kuonana na Nabii Samuel, ndipo habari zao zilipojulikana na kile walichokitaka walipata majibu yake. Yawezekana kuna kitu unakihitaji kutoka kwa Mungu. Jitokeze sasa kumjengea Mungu madhabahu kwa njia ya sadaka yako. Na sadaka hiyo utakayoitoa, kumbuka inaenda kumjengea Mungu madhabahu kwa njia ya redio, na dunia ipate kuokolewa, na dunia ipate kusikia habari njema za Yesu Kristo. Mungu akubariki sana popote pale ulipo, ukiwa unanitazama popote duniani. Unaweza ukachukua namba ambazo unaziona zinapita chini ya skrini yako kwa kutuma sadaka yako ya redio. Na unapotuma sadaka yako ya redio, hakikisha unatuma majina yako matatu kwamba ni mimi fulani, niko mahali fulani, nimesikia habari njema hizi za kumjengea Mungu madhabahu, nami nimeamua kutoa sadaka yangu hii. Kwani unapotuma majina yako tunapata kukuelewa na tunainga kuomba kama wengi walivyokwisha kujiandikisha tayari ambao wamekwisha kutoa sadaka zao za redio. Hakikisha kwamba unapotuma sadaka yako unatuma na ujumbe mfupi kupitia namba za simu ambazo zinapita chini ya skrini yako. Baada ya kutuma Kupitia namba pia ambazo unaziona za NMB Bank ambao utatumia kutuma sadaka yako, au kwa njia ya Tigo Pesa ambayo unaiona namba yake hapo chini. Kwa utakapotuma tu sadaka yako kwa ajili ya radio au kwa ajili ya television, tuma tu jina lako, majina yako matatu, kwamba mimi fulani kwa mahali fulani nimetuma sadaka yangu ya radio ya kumjengea Mungu madhabahu. Mungu akubariki sana popote ulipo. Hakuna aliyewahi kugusa sadaka ya injili ya kupeleka injili akabaki mkavu. Nami nakuombea popote ulipo, unaponyosha mkono wako kwa ajili ya kumjengea Mungu madhabahu, Mungu aliyenituma mimi na akukumbuke wewe. God bless you.